Red carpet.
Tuko na brother man mwingine. Mimi namfahamu sana mwanangu, lakini itabidi ajitambulishe yeye mwenyewe. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni poa, mambo ni good.
Harakati zinasemaje?
Harakati zinaenda, nashukuru alhamdulillah.
Huyu ni designer mkubwa sana bwana. Hem, jitambulishe jina lako watu wakufahamu.
Kwa majina inaitwa Seven Gujo Stylist Designer.
Seven Gujo.
Ya designer wa Lola mzee wangu.
Huyu ndio designer Lola. Kama unavyomuona Lola anavyokuwa anapoa kwenye zile video, kuanzia kwenye video vixen zake anazofanya pamoja na ngoma zake. Anahusika mwamba mmoja huyu hapa anaitwa Seven Gujo. Seven Gujo, mambo vipi mzee wangu?
Mambo ni safi kabisa.
Imekuwa ni wiki fulani ya busy sana, mlikuwa mnajiandaa na hii kitu na leo imefika.
Ya, tumekuja kumsupport dada yetu Lola Mziwanda anajitahidi, ni gangster. Tumekuja kumpa company.
Lola anakupaga shida gani Lola kwenye mnavyofanya kazi kati ya wewe na yeye?
Lola kuna changamoto moja, huwa mnaweza mkaenda location umempangia nguo, akifika anakuwa mbishi, au kwenye jambo kama hili akishapagawa tu ukimwambia chochote anaanza kuwaka, au mbona unanifokea, kwa nini unaniwakia? Hiyo ndio changamoto yake kubwa, ubishi.
Bwana wewe Seven Gujo, mimi leo sitaki tupige story nyingi, tuko watu wengi. Ngoja tupige story na wengine, lakini naamini huko ndani unyama ni mwingi sana.
Pamoja pamoja.
Lakini kuna washabiki zako, kuna chochote cha kuambia cha mwisho?
Cha kuambia wanifollow kwenye Instagram yangu Seven Gujo, wa like. Unyama ni mwingi zaidi ya binadamu, ni uhakika. Waingie Insta pale, TikTok wa search Seven Gujo, utakuta unyama kama wewe.
Unyama ni noma sana, huyo ni Seven Gujo.
The red carpet.